Ashinde na nimetimiza ahadi yangu. Basi niwaambie nililokuja Fei Toto asishinde basi.
Subhanallah. Subhanallah. Ndugu yangu, uongo umejifunza lini?
Nani?
Uongo umejifunza lini?
Uongo gani? Mimi nimekuja kuhakikisha Fei Toto asishinde na hajashinda kweli, nimefurahi.
Wewe si ndio ulikuwa mshangilia amepana penalti.
Na ndio maana penalti inapigwa nikakufuata Dr. Mohamed, tukapiga hivi, unakumbuka?
Nakumbuka ulikuwa unasema mimi nimekuja kumshangilia Faisal afunge ili mnyewe msicheze kimataifa.
Ayubu anacheza ile penalti.
Tuwe shirikisho.
Akibisha sana mpe shairi hapo akulipe.
Mimi mashabiki hatari. Leta shairi yako. Leta shairi.
Unakuwa unafanya madhambi makubwa Simba ukiwaimbia shairi. Hawana hadhi ya kuwaimbia shairi Simba.
Subhanallah.
Unaipa ipi unaipa?
Subhana.
Hivi wewe niambie uanze Mgunda.
Amelipa.
Yaani unaangalia tu Mgunda wewe kina chake unakipata vipi? Mgunda, kibumunda, kishushunda, yani haiji vina na mizani. Kwa hiyo unaona.
Ingekuwa Simba haina ladha, asili safiri kilomita 500 mara kaa nje ya mji. Anakaa nje ya nchi, nje ya mji hapa. Anakaa maporini kilomita 500 kuifuata Simba Temeke hapa Lupaso. Lakini pia isitoshe amekaa VIP huyu, kalipa shilingi 20,000. Kama Simba ni mbovu, haina mpira wa kuvutia, hizo pesa gharama na muda wake kautumia mpaka saa hizi mpira umeisha, yupo uwanjani.
Nauliza kwani leo alikuwa anacheza Simba peke yake? Si Azam na game alikuwa nyumbani nani? Azam. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwacheki wa uzalambalamba na leo alikuwa anacheza wa uzalambalamba na Simba. Kwa maana Simba unamlisha lambalamba na anailamba. Kwa hiyo wametoka kufa patuana papatuana. Wewe mimi na maswali Dr. Mohamed, ukinijibu nitaikubali Simba hii hapa hii.
Uliza.
Yaani ndio Simba ni bora kuliko chochote.
Uliza maswali yako.
Ubingwa mpaka sasa hivi wewe unampa nani?
Mbingwa, nampa Simba Sports Club. Bakia michezo mitano na nyemba za michezo mitano. Kichochote kinaweza katokea kwa sababu mpaka dakika hii unatuzidi alama michezo mitatu.
Chochote kipi sasa niambie?
Ubingwa bado
Kivipi wewe?
umeshapewa kombe.
Mimi napewa tayari.
Umepewa nani bado?
Tayari. Unataka ni Dr. Mohamed nimekuwa chambali kunifikia kule bado hapa kwa ngazi.
Alama tisa, alama tisa michezo mingapi?
Kwa nini Ahmed Ally anahojiwa anasema sisi tunagombania kwenye nafasi ya pili?
Ni Ahmed Ally, sio Dr. Mohamed Hamisi.
Kwa hiyo unampinga msemaji wako.
Ndio ubingwa Simba tunao.
Kwa sababu na Mtibwa leo amefufuka huko.
Ubingwa. Asadakta. Ubingwa bado upo. Huyu.
Kwa hiyo unategemea Mtibwa aje kutufunga sisi?
Ndio kwa hawezi.
Kwa
Mbona JKT mkatoa draw?
JKT tunacheza kwenye mashamba ya nini? Ya mpunga.
Mbona Azam kawafunga wa alikupiga mbili sikio machoka kwa mekundu kama pitoni hapa.
Nani? Azam katufunga na sisi tulimfunga. Nani?
Wewe hapa.
Mbili nani sasa ipo kileleni?
Sasa kileleni ubingwa si bado?
Bingwa bado wapi? Mimi nishabeba kombe.
Kaka Mgunda huyo. Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira.
Ndugu yangu umesikia?
Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira. Leo nyie wote mmeona nyoyo zimesuzika. Huyu Mgunda pepe na sanamu lake lijengwe. Huyu Mgunda hatari, atakuja kutua kisukari. Huyu Mgunda hatari.
Sikia anasema Mgunda, subiri kwanza daktari nisikilize, daktari nisikilize.
Moja anamlipa mlipa.
Anasema Mgunda ana hatari sana, anamsifia, kumbe hatari ipo kwa suruali akivaa. Asante.
Huyu kiufupi ameloa. Na leo alikuwa amekuja akitegemea mimi nitafungwa, sababu mimi kuna mechi yao ya Azam na Simba nilikuwepo nikawazodoa sana. Bahati nzuri Mungu akasaidia akala goli mbili. Kwa hiyo naye alikuja kulipa kisasi. Bahati nzuri tumekuwa leo bora. Good approach ya Mwalimu Gunda, good selection ya kikosi cha Mwalimu Gunda, kuamini vijana, kuinject material vizuri na vijana wamekubali kutumika na yale material wameyatoa leo. Tumeona wao yes, maelekezo ya Mgunda kuanzia kwenye uwanja pale Mo Simba Arena, kwenye dressing room yamelipa, na leo umeona wametupa burudani nzuri sana.
Watu walikuja na matokeo.
Yani watu wakuja sasa Simba anafungwa. Nikasema subhanallah, leo tutoke kwa Simba leo kimataifa kafu. Kwanza niko pale uwanjani, Dr. Patrick Motsepe rais wa kafu akanipigia simu. Dr. Mo, leo natoka kweli? Nikamwambia mheshimiwa, mimi natoka. Usijali, hii Simba ikiwa nataka la kwake haishindwi.
Sasa mabadiliko yamekuwa ghafla sana.
Na yes.
Mabadiliko yamekuwa ya ghafla sana kwa Simba.
Yes, kocha Juma Ramadhani Mgunda ajengewe sanamu pale Kariakoo katikati pale kwenye mataa na aishi milele. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ametuheshimisha tangu akabidhiwe timu baada ya kuondoka mwalimu kocha Benchika. Umeona kikosi kimerejea kwenye ubora, saikolojia ya wachezaji imerudi, kujituma kwa wachezaji kumerudi, na ile spirit ya kila mchezaji mmoja mmoja kuwa na hamu ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Umeona inarejea kocha Juma Ramadhani Mgunda. Juma Ramadhani Mgunda, what a coach, what a coach.
Dirisha kubwa mna
Wewe Tiageni mwenyekiti wa bodi, mpe timu Mgunda, twende mbele.
Dr. Muna unathibitisha kwamba Simba hii ili iwe bora haihitaji maprofile makubwa kama akina Benchika.
Kabisa kabisa, sababu unaweza kuwa profesa chuo kikuu kama Janabi, lakini mwanafunzi wa form 4 kamfundisha na akafeli pepa la form 4 la taifa. Lakini kwa mwalimu ambaye degree yake ya walimu akakufundisha vizuri na ukafaulu mtihani wa form 6 ambao kesho kutwa vijana wetu wafahamu mtihani hapa. Sio vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa CV kubwa ukashindwa.
Kudeliver au kuinject material kwa wanafunzi ambao wanategemea wale chakula kutoka kwako, chakula cha ubongo pamoja na mwili. Maana yake kuwa na CV kubwa haimaanishi ndio kupata mafanikio. Leo Juma Ramadhani Mgunda ameprove hilo mbele ya Benchika kwamba umeniachia timu hii hii ambayo unaona ilikuwa mchekea ipate matokeo, lakini timu hii hii silaha hizi hizi za Iza Patrick Mwenda, Duchu Kameta, wote goli goli amelifunga lile goli unaweza kwenda kuombea mahali kwa mkwe na ukapata mke bure kwa lile goli, bonge moja ya goli.
Kwa hiyo unasema kwamba harakati ambazo wanafanya sasa hizi viongozi wa Simba za kuleta makocha wapya waachane nazo.
Waziache, kocha ni Mgunda. Unajua unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Unajua? Yaani una dhahabu nyumbani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda anatosha kuwa mwalimu wa Simba, aongezee tu wasaidizi pale kwa benchi la ufundi wengine, mwalimu wa fitness na wengineo pale, technical director pamoja na aboreshe kikosi chake eneo la ushambuliaji, kiungo, beki, fullback wa katikati, wa kushoto na kulia, pamoja na maeneo mengine ya usajili. Asajiliwe kikosi kizuri, ndicho ambacho kitakuwa ni silaha bora kumfanya mwalimu huyu aendelee kupata matokeo na kumaintain hii status ambayo ameianza.